Ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Mataifa ya Urusi na Ukraine yanafanya mazungumzo ya ana kwa ana ikiwa ni mara ya kwanza tangu vikosi vya Rais Putin kuivamia Ukraine siku 5 zilizopita, lakini hakuna matumaini ya kupatikana kwa suluhu ya haraka wakati mashambulizi ya Urusi yakizidi kuendelea katika mji wa Ukraine, huku maelfu ya watu wakikimbia makazi yao. Kabla ya kuanza kwa mazungumzo, Ukraine imesema inataka mapigano yasitishwe haraka na Urusi kuviondoa vikosi vyake. Na kwa upande wao Urusi imesema Moscow inataka kufikia makubaliano kwa maslahi mapana ya pande zote mbili. Watu wamekuwa wakiondoka kwenye mahandaki yanayosaidia kuwakinga na mabomu. Kwa mara ya kwanza leo hii mjini Kiev, maduka yamefunguliwa baada ya kufungwa tangu Jumamosi jioni. Hii inatokana na kupungua kidogo kwa mapigano na kuondolewa kwa marufuku ya kuwakataza watu kutoka nje. Hatua hii imewapa fursa watu kununua vitu vya muhimu dukani kama chakula na dawa, lakini wafanyakazi ni wachache katika maduka makubwa na hakuna bidhaa pia. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa wa kutetea haki za binadamu amesema tangu Urusi ivamie Ukraine Alhamisi iliyopita, raia wasiopungua 102 wameuawa nchini humo, wakiwemo watoto 7. Miji kadhaa nchini humo imeshambuliwa usiku wa kuamkia leo na raia wamekuwa wakikabiliana na hali hiyo. Mjini Kiev, jeshi la Ukraine limesema limejibu mashambulizi ya Urusi. Ukraine imesema makombora ya Urusi yamewaua watu kadhaa mjini Kharkiv. Majeshi ya Urusi yamefanya mashambulizi katika eneo la kusini mashariki ya Ukraine na kuchukua udhibiti wa bandari ya Berdyansk, huku kukiwa na vita katika mji wa Mariupol. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi limesema kwamba hivi sasa zaidi ya watu 500,000 kutoka Ukraine wamekimbia na kwenda nchi jirani. Poland imesema raia wa Ukraine 250,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wanawasaidia ili waweze kuvuka mpaka. Umoja wa Ulaya umesema wanajiandaa kupokea mamilioni ya watu. Umoja wa Mataifa nao pia unasema maelfu wameachwa bila makazi nchini humo. Tukiendelea na taarifa hizo ni kuwa vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi vimetatiza uchumi wa Urusi, huku benki kuu ikilazimika kuongeza riba maradufu hadi asilimia 20. Thamani ya sarafu ya Urusi imeshuka sana kwa asilimia 40. Umoja wa Ulaya, Marekani na sasa Uingereza wamechukua hatua ambazo hazijawahi kutokea, wakiwekwa vikwazo vya kufanya biashara na benki kuu ya Urusi, jambo linalofanya hazina ya nchi hiyo kutokuwa na maana. Ambwene Mwamaja na taarifa zaidi.
Foleni katika pointi za fedha mwishoni mwa wiki huko Moscow na St Petersburg. Sarafu ya Urusi inaporomoka, benki za nchi hiyo zinazidi kutengwa na mfumo wa kifedha wa kimataifa na watu wanapata wasiwasi.
Hali yetu ya kiuchumi itazidi kuwa mbaya, ni jambo lisiloepukika katika hali hii, lakini bado haiwezi kulinganishwa na watu wanaokufa majumbani mwao kwa makosa ya vikosi vyetu. Tumewasiliana na marafiki wa Ukraine na sina maneno ya kuwafariji.
Sina akiba ya pesa kabisa, ngoja tuone kitakachotokea.
Hadi sasa hatua kubwa zaidi ambazo mataifa ya magharibi yamechukua ni uamuzi wa kuinyima benki kuu ya Urusi upatikanaji wa mamia ya mabilioni ya dola katika akiba iliyohifadhiwa nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na Uingereza. Hiyo ina maana kwamba benki kuu haitaweza tena kutumia sarafu yake yenyewe ya rubo ambayo thamani yake imeshuka sana. Kwa watu wa Urusi, hiyo inamaanisha kuwa watakabiliwa na bei za juu na hawatazuiliwa tena kutokana na athari za vita vya Ukraine. Vikwazo mbalimbali vilivyowekwa tangu wiki iliyoisha. Kumekuwa na vikwazo kwa mabenki ya Urusi kupunguza ufikiaji wao wa ufadhili, vikwazo vya usafirishaji wa vifaa muhimu vya teknolojia kwa Urusi, pamoja na vikwazo kuwaathiri viongozi kama vile kufungia mali zao na kuwanyima visa.
Unaanza kuona foleni kidogo katika baadhi ya maduka ya chakula, hasa watu wananunua baadhi ya bidhaa wanazofikiri hazitakuwa rahisi kupatikana kwa sababu ya vikwazo vya biashara, au labda zinaweza kukabiliwa na ongezeko kubwa la bei kwa sababu ya kushuka kwa thamani ya pesa yao.
Lakini hakuna hata moja ya hatua hizi iliyogusa mauzo ya mafuta na gesi ya Urusi, na hiyo inaweza kupunguza ufanisi wa vikwazo.
Look at the Russian economy. It's largely
Ukiangalia uchumi wa Urusi kwa kiasi kikubwa unatawaliwa na kuuza mafuta na gesi asilia Ulaya. Kwa hivyo ukiendelea kuruhusu jambo hili hakusaidii kumbadilisha Putin na suala lake la vita.
Putin's war machine.
Ni ukweli vikwazo vitakuwa na athari kubwa kwa maisha ya kila siku Urusi, lakini bado haijulikani kama vitatosha kubadili malengo na mipango ya Rais Putin. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, na sasa kujadili swala hili tunaungana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Nguma akiwa jijini Dar es Salaam. Walter, karibu sana. Walter, tumesikia kwamba thamani ya sarafu ya Urusi imeshuka sana.
Naam.
Hivi ina maana vikwazo vinaonekana vimeathiri kiasi?
Kwa kweli vikwazo vimeathiri sio kwa kiasi kidogo 50, imeathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukizingatiwa kwamba ukiangalia nchi kama Marekani imezuia mabenki ya Urusi kufanya kazi kabisa. Maana yake ni kwamba makampuni kama yale ambayo yalikuwa yanauza bidhaa zake nchini Urusi moja kwa moja hayawezi kuuza bidhaa zake. Kwa hiyo hakuna bidhaa ambazo zinazalishwa nchini Marekani zinaenda moja kwa moja zinaenda tena Urusi. Kwa hiyo imeweza kuathirika kwa asilimia kubwa sana, na hasa pia ukizingatia kwamba kumekuwepo na fedha nyingi za Urusi katika nchi pia ya Ulaya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuzuiwa kwa mabenki haya moja kwa moja kunapelekea kwamba Urusi ishindwe kufanya vizuri katika upande huo wa kifedha.
Sasa wakisema kwamba kuna marufuku au vikwazo vya kutoshirikiana na benki kuu ya Urusi, hii ina maana gani kwa nchi hiyo?
Hii ina maana ya kwanza ni kwamba kwanza inafanya kwamba fedha ya Urusi kuonekana si chochote katika masuala ya kimataifa. Maana yake ni kwamba Urusi yeye kama yeye hataweza kufanya biashara za kimataifa. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ni kikwazo kimoja kikubwa sana. Lakini pili ni kama unavyosikia kwamba hivi sasa wameweza kupandisha kodi kwa asilimia kubwa sana. Hii ni kwa sababu ya athari ambazo zimeendelea kutokea. Lakini pia ni kwamba tunategemea kuona kwamba soko la kibiashara kimataifa kwa Urusi likiwa ni gumu zaidi, kuendelea kuwa gumu zaidi. Kwa hiyo mapato yake yatapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa vyovyote vile ni kwamba hii kutokushirikiana na benki kuu ya Urusi ni kutaka kuimaliza kiuchumi Urusi kabisa, na pia inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kuifanya fedha ya Urusi isiwe na maana yoyote katika soko la kibiashara ulimwenguni.
Pamoja na kuwa unasema ni kufanya Urusi kwamba isionekane ina thamani katika soko la ulimwenguni, lakini tunafahamu kwamba ni moja ya mataifa makubwa na ni mataifa ambayo yanayotegemewa kuanza kwa rasilimali. Tuzungumzie kwamba swala la nishati, hivi hizi nchi zingine ambazo zilikuwa zinategemea Urusi zitaweza kumudu maisha bila ushirikiano na Urusi?
Sasa ukija kuangalia hata ukiangalia kwa mfano nchi za Ulaya 50, utagundua kwamba nchi za Ulaya zinategemea asilimia 25 ya mafuta kutoka Urusi. Lakini pia unaweza ukaona kabisa kwamba yako makampuni makubwa ya mafuta ambayo yanafanya kazi kwa pamoja na Urusi. Ukiangalia kwa mfano kampuni kama Total inafanya kazi moja kwa moja na Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kuna athari kubwa pia katika hizi nchi za Ulaya, na ndio maana unaona mpaka hivi sasa wanaogopa kugusa katika huo upande wa mafuta, kwa sababu wanaamini kwamba ukishagusa katika upande wa mafuta moja kwa moja itapelekea pia gharama za maisha kuongezeka, na hasa ukizingatia kwamba tumetoka bado tunaendelea na mapambano dhidi ya COVID-19 na zile athari za kiuchumi zilizopatikana ndani ya COVID-19 bado hatujaweza kuzirikapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba athari zipo na zinaweza zikawa kwa Urusi pia na mataifa mengine hasa ya Ulaya.
Tunavyozungumza sasa hivi mimi na wewe, bado hali si shwari, na pengine tuangalie kwamba pengine kukiwa na matumaini, pengine kutapatikana muafaka. Itachukua muda gani kwa taifa kama Urusi kuimarisha uchumi wake tena?
Itachukua muda mrefu kwa sababu endapo Urusi akiamua kurudi nyuma, maanake ni kwamba hao waliomwekea vikwazo maanake ni kwamba watamtengenezea masharti. Kwa hiyo itambidi yeye kukubaliana na masharti ambayo yatawekwa. Kwa hiyo mpaka kuja kujijenga tena kiuchumi itakuwa sio kipindi cha muda mfupi, itakuwa ni kipindi kirefu sana, na hasa ukiangalia kwamba hivi sasa athari ni nyingi sana ambazo zimetokea mpaka hivi sasa. Ukiangalia ni kwamba sio tu kwenye mafuta, ukiangalia hata ngano, Urusi ni mojawapo ya taifa ambalo linasambaza ngano kwa kiasi kikubwa duniani, lakini mpaka hivi sasa kwa kweli hali ya kibiashara sio nzuri. Ukiangalia hata mataifa mengine ambayo yanafanya biashara na Urusi hivi sasa yamerudi nyuma. Kwa hiyo kuja kuwarudisha tena na kuweza kuanza kufikiria kuwekeza ndani ya Urusi kwa kweli itachukua muda mrefu, sio muda mfupi kabisa. Kutatua kero hii au tatizo hili itachukua muda mrefu, sio chini hata ya miaka 15.
Naam. Asante sana mchambuzi wa masuala ya uchumi huyo Walter Nguma akiwa jijini Dar es Salaam. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Watu wasiopungua 8 wamefariki dunia kutokana na mafuriko nchini Australia.